Umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata maarifa mbalimbali. Usiwe na off, acha nikusogeze mchongo. Download app ya Kalipa ambayo unaweza kusoma na kuandika vitabu mbalimbali na kuweza kujifunza mambo mengi ikiwa ni ya kiuchumi, kisiasa, kijamii na kadhalika. Nenda pale Play Store, i-download hiyo app na uifurahie. Naam, karibu katika Dondoo za NyikaTimes, mahali ambapo tunaangazia dondoo mbalimbali za kimichezo. Nahodha wako naitwa Magdalena Festo. Karibu, ila nikukumbushe tu fuatilia dondoo zetu mbalimbali kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunatumia NyikaTimes, Facebook na YouTube ni Tanzania Initiative. Karibu. Leo nitakusogezea matukio makubwa yaliyowahi kutokea katika soka duniani. Tukio la kwanza ni mara ya kwanza kwa kombe la dunia mwaka 1930. Uruguay ilishinda kombe la dunia katika mashindano ya kwanza kabisa ya FIFA, wao wakiwa wenyeji. Tukio la pili ni mwanzo wa hayati Pele mwaka 1958. Pele, mchezaji wa Brazil, alitokea na kuwa nyota wa kombe la dunia akiwa na umri wa miaka 17 pekee. Tukio lingine ni The Hand of God mwaka 1986. Diego Maradona wa Argentina alifunga bao maarufu la mkono The Hand of God katika nusu fainali dhidi ya England. Tukio lingine lililowahi kutokea katika soka kubwa ni msimu wa Leicester City 2015-16. Leicester City, timu iliyopandishwa daraja, ilishangaza ulimwengu kwa kutoa taji la ligi kuu ya Uingereza maarufu kama EPL kwa mara yake ya kwanza. Na tukio lingine ni mara ya kwanza kwa Afrika Kusini 2010. Afrika Kusini ilikuwa mwenyeji wa kwanza kombe la dunia la FIFA ikiwa ni mara ya kwanza katika mashindano hayo kufanyika barani Afrika. Na tukio lingine ni mwanzo wa UEFA Champions League mwaka 1955. Mashindano maarufu ya klabu yalianzishwa na Realmadrid wakashinda mara tano mfululizo katika miaka 1956 mpaka mwaka 1960. Na tukio la kumaliza leo kutoka katika soka ni kubwa zaidi ni mara ya kwanza kwa timu ya Kiafrika kufika nusu fainali 2018. Ilikuwa ni timu ya taifa ya Senegal ikifikisha nusu fainali katika kombe la dunia la FIFA 2018, ikiwa ni mara ya kwanza kwa Kiafrika tangu kuanzishwa kwa mashindano hayo. Nilikuwa nimesahau mpenzi mtazamaji. Na tukio lingine ni mwanzo wa VAR, yani Video Assistant Referee mwaka 2018. Utumiaji wa teknolojia ya video kwa waamuzi ulianzishwa katika kombe la dunia la FIFA 2018 na kuleta mabadiliko katika maamuzi ya mechi mbalimbali. Oh, yale masuala sijui alipiga na mkono, oh sijui aliingia sijui wapi wapi. Sasa hivi tunatumia VAR au Video Assistant Referee. Naam, nafikiri umepata wasaa mzuri wa kutazama ama kusikiliza dondoo hizi za NyikaTimes. Nikusihi tu kuwa mmoja wa mwanafamilia yetu kufuatilia mitandao yetu ya kijamii pale Instagram andika NyikaTimes, Facebook na YouTube ni Run Tanzania Initiative. Pia usisite kuacha maoni mbalimbali kuhusiana na dondoo hizi za NyikaTimes. Mimi naitwa Magdalena Festo, nikutakia wakati mzuri. Bye, tutaonana wakati mwingine.